Nilipofika pale kufanya kungojea judgment, nikaitwa na jaji pale, nikaambiwa uko tayari na judgment?
Mm.
Nikamwambia ndio, niko sawa.
Mm.
Nikaangalia complainer yuko pale, bibi yake yuko pale, wakijua kwamba huyu mtu leo anafungwa, na mimi nami nikijua naachiliwa.
Mm. Mm.
Lakini nilipofika pale kusoma judgment mpaka ikafikia kwamba umehukumiwa kifo, nilisikia kitu kimenishika nikiwa pale kwa kizimba, yani nikitingishika hivi sitingishiki kabisa.
Mhm. Mm. Mhm.
Alafu kuna askari alikuja mbio, kwa sababu ukiambiwa hivyo pale huwa unaweza ukalipuka na ukarukia jaji ama ukasumbua pale ndani ukaharibu haribu vitu.
Mm. Hujambo mtazamaji wangu, karibu sana katika kipindi chetu NyayoZangu. Ndani ya kipindi hiki tumekuandalia historia mbalimbali za watu wa aina tofauti, wa tabaka mbalimbali, stori za kufurahisha, stori za kutia moyo, lakini pia kunazo stori za kuhuzunisha. Na leo ndani ya kipindi chetu cha NyayoZangu niko naye mgeni wangu ambaye nitampa wasaa aweze kutuelezea historia yake, kuanzia jinsi alivyoshtakiwa kimakosa katika mashtaka ya wizi wa mabavu, jinsi alivyohukumiwa hukumu ya kifo na hadi kuachiwa huru na kurejea uraiani. Niko naye ataweza kutufafanulia kwa kina stori yake na kwa undani. Kaa na sisi hadi tamati uweze kupata stori hii kwa kina. Moja kwa moja mgeni wangu, karibu sana kwenye meza yetu, na nakupa nafasi uweze kujitambulisha kwa ajili ya watazamaji wetu wakujue ni nani.
Asante sana. Kwa majina nimesahau jina lako kidogo.
Naitwa Mimo.
Mimo, yes, asante sana Mimo. Mimi kwa majina yangu niite Samuel Vura Mwachirumbi. Mimi ni mzaliwa wa Mwamsefu, sehemu zile za Lungalunga na ni Kwale County. Ninashukuru sana kwanza kwa kituo chenu kunifuatilizia hadi nimefikia mahali hapa siku hii ya leo. Nikianza historia yangu,
Kwa hiyo kabla hujaendelea, labda nikupeleke hatua kwa hatua.
ndio.
Kwa uchache nyuma kidogo tumeweza kuzungumza nawe kuhusiana na stori yako. Umeweza kuniambia kwamba uliweza kuhukumiwa hukumu ya kifo. Lakini kabla hatujafika kwenye hukumu, kwa sababu ni hadi tufikie mahakamani, nataka unielezee kwanza kabisa ulikamatwa ukiwa wapi? Kwa sababu kabla ya kuhukumiwa lazima ukamatwe. Umekamatwa ukiwa wapi?
Nilikamatwa sehemu inaitwa Kona ya Shimoni. Hiyo iko Kanana pale Ramisi.
Ndio. Na ulikuwa labda katika mazingira gani? Ulikuwa unafanya nini wakati huo mpaka watu wakaja kukamata, na waliokukamata walikuwa wakina nani?
Nianzie hapo nyuma kidogo, kwa sababu mimi nilikuja kama mwajiriwa pale nikiwa nimetoka huko Mwamsefu, na nilikuja mwaka wa 2005 pale, na nilipofika pale niliajiriwa kama askari, nikalinda pale Total na nikafanya mpaka mwaka 2008 nikaachishwa kazi.
Ndio. Ndio.
Na nilipoacha kazi nilikuwa mtu tu wa kutafuta vibarua na kulima na kutafutia familia yangu. Na ilipofika mwaka 2010, hiyo ndio ni kitu ambacho kilinishangaza zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa mwenye kupenda kazi na nilikuwa mimi naweza nikachukua nguo nzuri nikailipia pesa nusu nusu, kwa sababu nitaenda nitalimia kibarua kwa mfano ya 500.
Ndio.
500 hiyo suruali kwa mfano nikienda nikifika kwa duka ni shilingi 700.
Ndio.
Watoto wangu watakula nini ikiwa 500 yote nitaitoa pale? Inabidi nitoe 200 200 ama 100 hivi mpaka niimalizie. Kwa kweli nilikuwa ni mtu wa kupenda kuvaa sana. Lakini ni asubuhi ukiniona jinsi mahali nilipo hutadhani kwamba ni yule mtu nimemuona asubuhi pale. Sababu nitakuwa niko rafu, niende kibarua, nikija nikifika nikioga, nikivaa, sasa ukiniona stage unaweza sema ni ofisa. Sasa ilipofika hiyo mwaka 2010 tarehe 14 ilikuwa kazi tu kama kawaida mchana wote.
Ndio.
Ilipofika jioni, mimi kwa sababu nilikuwa mlevi, nikaingia kwa mangwe nikanywa vizuri na nikachukua unga wangu na mboga na nikaelekea nyumbani. Nikaenda nikashiba vizuri na nikalala. Ilipofika kitu kama saa 7 ndio nilivamiwa pale na nikaambiwa nifungue mlango, na kama sitafungua mlango mimi nivunjiwe ule mlango.
Usiku.
Lakini waingie hata kama ni lazima. Sasa nikawauliza, ninyi ni wakina nani? Wakaniambia fungua mlango.
Unawasikia kwa nje sasa?
Nawasikia. Sasa ile roho ikaniambia nichukue panga niende nalo pale ili nikifungua nianze kupigana nao. Maana mahali nilipokuwa niko peke yangu, niko kando na majirani kidogo, mimi niko kando ya forest kabisa, uende baharini. Sasa roho ikaniambia regesha tu hiyo panga, hao watu si vita wamefuata. Nikaregesha ile panga na nikafungua mlango. Nilipofungua mlango nilifosiwa mpaka chini. Nilipoanguka nilianguka kifudifudi.
Ndio.
Na nikafungua kamba, na mmoja akauliza huyo Vura ni huyu? Chamani akasema ndio. Niliposikia hiyo sauti sasa, niliposikia hiyo sauti nikamuuliza mzee wa mtaa kuna nini? Niambia twende tu baba utajua. Nikajua niko katika ulinzi. Hata kama nimekosea mtu basi nitajua huko mbele. Tukaenda mpaka mahali panadaiwa pamefanyika hicho kitendo.
Na walivyokuchukua kwamba ulijua ni wakina nani waliokuchukua?
Sasa pale nilipotoka pale nyumbani na nimesikia mzee wa mtaa na nimeona hao askari sasa, nikajua bila shaka kuna kitu kimefanyika. Na sasa kitu hicho basi kama nikushikwa ni vijana wote pengine hapa mtaani wameshikwa ama pengine ni mimi peke yangu. Nilipofika police station ndio nilijua ni mimi ndio nilikuwa nimefuatwa na yule kuna jirani pale alikuwa anadai amevamiwa. Nilipopelekwa pale nikamulikwa tochi, yule mama akaulizwa, huyo Vura ni huyu? Akasema ndio. Nikamuuliza mama kuna nini? Akaniambia unaniuliza tena? Nikanyamaza na mimi nikapelekwa police station Msambweni. Yes.
Huo huo usiku.
Huo huo usiku.
Kufika pale police station sasa umeshikwa, walishakuambia kwamba wamekukamata kwa sababu gani?
Pale waliniuliza tu kwamba vile vitu ulivyoiba umeweka wapi? Na nikawaambia mnaniuliza mambo mageni kabisa. Maana kitu kilinishangaza ni kwamba mtu hawezi akaiba na akaenda akafungua nyumba yake akaingia akalala. Na ameiba usiku huo huo. Ikabidi nikawaambia, niliwajibu tu vile nilivyotaka tayari, nikawaambia sasa kwa kweli kuna mwizi akaiba na akaenda nyumbani kwake akalala. Na kweli kama pengine mimi nimeiba na nimechukua vile vitu, sasa mngepata hata kimoja chapo pale ndani. Maana kama ni mvutaji ninavuta na pengine kule kumeibwa sigara nini, maana nikiduka.
Kwa hiyo umeshajua kwamba umetuhumiwa kwa wizi na tayari uko
Niko kizuizini.
Uko kizuizini.
Yeah.
Nini kilikuwa kinapita labda kwenye fikra zako, unapanga nini ama unafikiria nini katika usiku ule, ulikuwaje ndani ya kile kituo?
Kwa kweli pale nilikuwa ni mwingi wa hasira kwanza. Sababu mimi kwanza nimezaliwa na hasira. Na hasira kiasi ya kwamba yani ni roho tu ifanye kuniambia achana naye, kwa sababu nimeangalia nyuma, sina mbele wala nyuma. Nikasema pengine huyu mtu nikifight naye naweza nimuumize na nikapelekwa mbele zaidi. Lakini nilikuwa na hasira ya kwamba sasa mimi sijaiba na mtu anakuja ananishika ndani ya nyumba yangu. Je, huyu mtu kama huyu mimi naweza kumfanya nini haswa nikipata hiyo nafasi?
Pale ndani ulikuwa peke yako ama kulikuwa na wenzako wengine?
Niliwekwa peke yangu mahali. Zile seli pale ni tatu, lakini nilipata pale hakuna watu. Na yule mwenzangu nilishikwa naye pia aliyekuwa seli yake. Yaani ina maana tulikuwa mbalimbali.
Kwa hiyo baada ya kuwekwa Msambweni Police Station, pale ulikaa muda gani, alafu nini tena kilifuata katika kesi yako?
Pale nilikaa kuanzia tarehe 15 mpaka nilimaliza kama wiki pale. Alafu nikapelekwa Diani Police station kwa sababu ya uchunguzi.
Police Station.
Na nilipokaa pale kuanzia tarehe 15 mpaka 27 nikapelekwa mahakamani.
Mahakama gani?
Hii hapa Kwale.
Kwa hiyo sasa ilikuwa mara yako ya kwanza kufika kizimbani, nini kiliendelea pale?
Pale kwa kweli nilienda nikasomewa mashtaka na jaji. Lakini kabla sijaingia mahakamani niliulizwa na wale wenzangu pale. Unajua ukifika utakuta watu mbalimbali. Wale ambao wametoka prison huko wameenda mahakamani na wale ambao tumeshikwa nao kule wamekuja. Lakini mtu anakufuata anakuambia, kaka, habari yako, umeshikwa na kesi gani? Naambia mimi ni wizi. Kesi ya wizi. Yaani ninadaiwa nimevunja na nimepiga mtu na akaambia ni robbery. Hiyo sikubali kaka. Mwingine anasema umefanya wapi? Sasa kwa sababu ya ile hasira unamwambia wewe bwana shika njia zako. Sasa inabidi tufika pale nikasomewa hiyo kesi. Na nikakataa.
Hiyo bado ni 2010.
Ni 2010 hiyo.
Kwa hiyo baada ya kikao cha kwanza cha kesi Baadaye kutoka Kwale Police Station ulipelekwa wapi? Na nini kilifuata?
Nilipotoka Diani Police Station nilikuja mahakamani na nikaletwa prison.
Ukaletwa Migingo. Kwa hiyo pale katika Migingo nini? Yaani ulikaa muda gani?
Migingo nilikaa kuanzia 2010. Tuseme niliingia hiyo tarehe 27 na nilikaa hapo mpaka 2012 mwezi wa 3.
Okay, kuanzia mwaka 2010 hadi 2013, huo ni muda mrefu sana.
Yeah.
Nini kilikuwa kinaendelea tuseme maisha yako pale ndani ya Migingo? Ulikuwa unajishughulisha na nini ama hali kabisa ilikuwaje pale ndani?
Pale kwa kweli niliona mateso. Kwa sababu mimi nimezoea kujitafutia mwenyewe na sijipimii chakula. Lakini pale teso la kwanza ilikuwa ni chakula. Teso la pili malazi. Teso la tatu ni kwamba kuna watu ambao wana ghadhabu kali pale ambapo hata wewe hiyo ghadhabu yako unaweza ukaiweka kando. Na kila mara kama wewe ni mtu wa temper wewe na hujijui kujikontroli, utapiga na watu kila wakati. Maana mtu atakufuata, atakufanyia mzaha, atakuja hapo pengine chakula yako umechukua uende pengine haja, ukija ukifika ameiba hiyo chakula ameenda ila ama aichukue kabisa na akae nayo pale anakula. Na anakwambia sasa wewe umeenda chukua chakula kweli una njaa wewe umeiweka tu pale. Aidha pengine tu nimefunga mwenyewe nasema nitakula baadaye. Lakini yeye anakuja anachukua hiyo chakula na anakula. Sasa baadaye ukimuuliza anakwambia sasa wewe una njaa gani wewe kama umechukua chakula na umeweka hapo. Sasa inakuwa na machungu zaidi.
Kwa hiyo ulikaa Migingo ukawa na kibarua tena cha kwenda kuitika kesi katika mahakama ya Kwale.
Yeah.
Na ilifika siku ya kutolewa hukumu.
Yeah.
Na hakimu pale akakuhukumu kwamba utahukumiwa kifungo cha kifo.
Ndio.
Kitu cha kwanza kilichokuja kwenye akili yako ilikuwa nini? Ama ulipokeaje ile hukumu hiyo?
Kwa kweli wakati huo kwanza nilipokuwa najua leo naenda judgment, nilikuwa na furaha kwa sababu najua, kwa sababu kitu si kitendo sikufanya na kesi nimefanya vizuri na bila shaka mimi naenda nyumbani. Lakini swali, yani jambo langu ambalo nilikuwa nafikiria zaidi ndani ya moyo wangu, nilikuwa nikitoka nimkate kichwa yule complainer na bibi yake. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimewaza ya kwamba itakuwaje mimi tu nichukuliwe tu nipelekwe mahakamani na nipotezewe muda wangu ikiwa mimi sijamfanyia kitu chochote yule mtu. Bila shaka ni hadui yangu, kwa sababu hata atakaponiona nimetoka pengine anaweza sema yule mtu amerudi tena na akanifanyia njama nikauawa. Sasa ikawa jawabu langu ni kwamba nikitoka mimi nikamalizane naye, na hata kama nitakosa kuingia pale ndani, nichukue hata kama ni chupa nijaze petroli na nitupe pale ndani washe. Sasa kumbe Mungu naye alikuwa ananiona tu vile vile kabisa, na nilikuwa nimeokoka, lakini zile roho ilikuwa bado, kwa sababu ni mchanga na ilikuwa bado zinakuja zile mbaya. Na nilipofika pale kufanya kungojea judgment, nikaitwa na jaji pale, nikaambiwa uko tayari na judgment? Nikamwambia ndio, niko sawa. Nikaangalia complainer yuko pale, bibi yake yuko pale, wakijua kwamba huyu mtu leo anafungwa. Na mimi nami nikijua naachiliwa. Lakini nilipofika pale kusoma judgment mpaka ikafikia kwamba umehukumiwa kifo. Nilisikia kitu kimenishika nikiwa pale kwa kizimba, yani nikitingishika hivi sitingishiki kabisa. Alafu kuna askari alikuja mbio, kwa sababu ukiambiwa hivyo pale huwa unaweza ukalipuka na ukarukia jaji ama ukasumbua pale ndani ukaharibu haribu vitu. Sasa ukaja askari alikuwa anaitwa Wambugu. Huyo ilikuwa ni koplo wakati huo. Alipokuja tata akaja akasimama pale, nikamwangalia na jicho mpaka jaji akaongea akasema mwache kwanza. Nikatulia pale na niliporegesha fahamu vizuri nikaingia seli. Nikachukua simu pale nikapigia shemeji yangu nikamwambia ile neno nilimwambia tu, nilimwambia kile mlikuwa mnahitaji kimekuwa. Na nikakata simu. Na nikakaa sikupiga simu tena.
Kwa muda gani?
Mpaka na pale sasa nikaletwa Migingo, nikachukua kilicho changu na nikawekwa kwa cruiser nikapelekwa Diani ili kesho nipelekwe Shimo la Tewa. Hapa kai mtu akiwa hukumu akinyongwa hapa.
Usiku huo huo baada ya kuhukumiwa ndio ukaenda Shimo.
Siku hiyo hiyo baada ya kuhukumiwa nikapelekwa Diani, nikalala kule, kesho yake nikapelekwa Shimo. Sasa ukifika kule ndo wenyewe.
Safari ya Shimo la Tewa sasa.
Hiyo ndio.
Siku ya kwanza umefika, Ulipokea upokeaji gani kutoka kwa wafungwa wengine, ukikumbuka kwamba kuna wenzio ambao tayari wamekaa pale muda mrefu? Upokeaje pale, upokeaji ulikuwaje?
Kwa kweli pale hupokewi kama mgeni wa kawaida. Ukija ukiona mtu anakufuatafuata anajua wewe leo umefungwa na hukosi mapeni kidogo ya kuwa pengine utanunua maziwa pale ama ununue nini pale, utasaidiana. Lakini kuna wengine ambao wanakufuata ambao hawana nia nzuri na atakushika kubamizina chini na kusachi kama una pesa atoe, kwa sababu anakujua wewe umekaa tayari prison, unajua kuficha pesa. Watatafuta na wakikosa upige mateke. Umekuja umefuata nini hata huna kitu.
Ndio hivyo vitendo ulifanyiwa?
Mimi sasa wakati ule nilipoingia pale nilianza kukaa kule ofisini kwanza, kwa sababu nilipata askari pale ambao ni wa nyumbani. Akaniambia nimeona warrant pale, Vura ni nani hapa? Kamwambia ni mimi. Vura umefanya nini? Ni askari ambaye namjua kabisa mpaka kwao. Nikamwambia kwa kweli nitakuelezea tu. Si uniambie. Ambia nakuona kama uko busy. Ambia kaa pale, wewe nielezee nikukiendelea kuandikia hao. Sasa nikakaa pale mpaka wale wenzangu wote wakapelekwa ndani. Alafu baadaye mimi nikaenda naye polepole sasa yule askari mpaka akaenda akaniambia kwamba wewe utakaa kwa nyumba hii.
Oh.
Yaani nikapelekwa mahali pazuri mimi kwa sababu nilipelekwa katika nyumba ya dini. Na wale wenzangu niliwaona pale, Wakristo wenzangu wanne hivi, wakanikaribisha, wakanipatia chakula, nikala, na ndio nikaanza kuulizwa sasa umetokea wapi, imekuwaje, mpaka vipi. Na nikalala nikiwa na raha, yani tuseme nina raha kwa sababu sikuwa na ile ghadhabu na watu. Lakini ndani ya moyo wangu nikawa nafikiria sasa hakuna kwenda nyumbani tena. Maisha yangu yameisha.
Kwa hiyo hapo ushajikatia tamaa kwamba mimi naishi hapa milele.
Mimi maisha yangu ni jela sasa.
Ulikuwa unafanya kitu gani kama kujipa moyo pale ndani ya magereza? Kwa sababu unajua huwezi tena kwenda uraiani na maisha yako tena hayawezi simama, lazima endelee ukiwa pale pale ndani. Ulifanya nini?
Yes. Mimi pale jinsi nilivyouliza wale wenzangu, waliniambia hapa kuna section mbalimbali. Lakini sisi kama condemn ama wafungwa kinyongo huwa haturuhusiwi kuingia carpentry, tailoring, metal ama kule na nyingine ipi? Haya, hizo polishing ile. Haya, tukaambiwa kwamba sisi haturuhusiwi kuingia kule kwa sababu kule ni sehemu ambayo ina silaha silaha. Na unajua sisi tuna ready. Hii kitambaa nyekundu hii inamaanisha kwamba wewe ni mtu hatari. Kadi yako inaandikwa na namba nyekundu zote.
Okay.
Hakuna nyeusi hata kidogo, kwa sababu wewe ni mtu hatari. Wakati una mtu wako amekuja na anataka kukuona, ufuatwe na askari watatu, tiwe pingu na uende nao. Sasa pale wakaniambia kwamba hauwezi ukaenda hizo zote, lakini kuna shule ya Biblia, kuna shule ya kidunia, Waislamu wasema. Sasa nikasema mimi kwa sababu sikusoma, ngoja mimi niende shule hii ya Biblia na nitasoma hii shule hii ya msingi. Nikabidi nikajiunga darasa la pili, maana kule nyumbani mimi niliacha 94 darasa la tatu. Babangu hakuwa na uwezo, nikaachana na shule na nikaanza kubangaiza mwenyewe. Mama yangu amekufa 92 akiwa na miaka 8. Sasa mimi nikaenda shule, kaanza kusoma pale darasa la pili. Siku ikifika ya chuo cha Biblia naenda kule nasoma mpaka ilipofika 2017 nilikuwa na diploma yangu ya pili. Maana mimi nilienda nikaleta shida ya kwamba kama ni Kiswahili najua kusoma, lakini Kizungu siwezi. Sasa kuna kuja Wachina, mtu anakuletea masomo pale, anasema Kichina, huyo anatafsiri Kizungu, alafu mimi hakuingii kitu. Ikabidi sasa nikaleta shida, nikamwambia mwalimu, ni wengi sana wanataka kusoma Biblia hapa na ni wengi sana wanapenda kubadilika, lakini sasa masomo yakija ya Kizungu hakuna mtu anaingiza kitu hapa. Ikabidi sasa akaenda akatafsiriwa, akaletwa Kiswahili, Kizungu, Kiswahili, Kizungu, Kiswahili.
Oh.
Tukaanza kuandika notes. Sasa cha kushangaza ni kwamba mimi si kutoka shule na kuandika nilikuwa najua na kusoma nilikuwa najua. Maana mimi nilikuwa kwanza mwalimu akisimama akisema nisomee kitabu fulani, mimi ndio wa kwanza kusoma. Mpaka nikaenda nikazoea. Changamoto zangu ambazo nimezipata pale ni kwamba Sikuwa na pesa ya kalamu, ya sabuni. Watu wangu kwanza ni kama walikuja kunisukuma na wakaniacha. Lakini yule askari ndio nikawa mara namfuata namwambia, ukiwa una nafasi pigia yule mtu unamjua kule na umwambie kwamba kutumie pesa alafu mimi nipate sabuni hapa. Akaniambia usipate shida, kama umemaliza sabuni njoo uniambie. Lakini kumbe nikienda nikimwambia yeye anapiga kweli simu kule, atumiwe hata kama 500, lakini yeye ataniletea sabuni ya 100 na zingine yeye atakula.
Oh.
Lakini kwa sababu yeye mimi ninapata ni sawa. Nikimwambia nipatie namba ya mtu mmoja, anasema huruhusiwi kukaa na simu huko ndani, utapigia na nini? Sasa ikawa ni hivyo ni hivyo mpaka mmoja akaja akaniangalia, ndio akaniambia huwa unapata mapeni kweli? Namwambia mimi huwa sipati mapeni hapo kwa sababu sina namba ya mtu yeyote. Sasa ndio nikaanza kupata hizo namba polepole na kuwasiliana na watu wa nyumbani.
Okay, kando na hizo changamoto ndogo ndogo ambazo umetutajia na pia umetutajia upande wa masomo, labda kunazo changamoto zingine zozote ambazo ulikuwa unapitia pale kutoka kwa wafungwa wenzako, labda kunyanyasika, dhuluma za aina yoyote, ulikuwa unapitia vitu kama hivyo ukiwa pale Shimo la Tewa?
Changamoto ziko kwa sababu mara kwanza nimesema kama vile umeweka chakula yako, mtu anakuja anachukua na ila, na chakula yenyewe haswa ilikuwa ni haba, ni kidogo sana chakula. Unakula na unasikia yani bado unasikia njaa. Sasa ikawa pale wengi wanajishughulisha na kuiba na hizi simu, wengine wanauzauza sabuni zao pale, wengine wanauza maziwa pale ndani, mafuta ya kupikia, kwa sababu tunayapata pale ndani. Sasa mimi kwa sababu sina kitu, nitafanya biashara gani? Nikawa ninaweza niende nikakae mahali tu pembeni, nichukue Biblia nisome angalau tu nipate. Na hiyo ndio ilianza kunifanya mimi nipate kile kipawa cha kuimba. Kwa sababu nilikuwa na bidii sana ya kufunga na kuomba na kumuuliza Mungu, mimi kama sikuiba na nimechukuliwa, nimeletwa jela na nimehukumiwa kinyongo na siendi nyumbani tena, na Mwenyezi Mungu bado hujaniambia mimi ni kitu gani ambacho umeniletea hapa.
Kwa hiyo hapo hapo kwa tuhuma za kimakosa kwako ushahukumiwa kifo na una hakika kabisa kwamba mimi sikutekeleza huu wizi wa mabavu. Ulikuwa nazo fikra labda za kukata rufaa kuhusiana na uamuzi ule, kwa sababu mahakama huwa ikikuhukumu tena inakupa muda kukata rufaa kama unaupinga uamuzi. Ulifanya hivyo labda?
Kwa kweli hapa nilipofungwa 2012, 2013 nilipata apili yangu ya High Court ambayo iko Mombasa.
2013.
Yes. Na nikaandika submission zangu ama maswali yangu, na kule huwa unapewa wakili wa serikali. Tukaenda tukafanya kesi. Ilipofika siku ya judgment, nilisomewa na jaji akasema kwamba ile hukumu ya mahakama ya chini niliyopewa hakukosea. Kwa hivyo na yeye naye pia ananipatia hiyo hiyo hukumu.
Kwa hiyo utaendelea kutumikia.
Niendelee na hiyo, nitumikie hiyo kifungo ya kinyongo.
Baada ya hapo ukachukua hatua gani tena?
Baada ya hapo sasa nikaenda nikakaa. Ilipofika 2015 mwanzo mwanzo pale nikapata 2014 mwisho mwisho pale nikapata apili yangu ya Kenya Court. Maana haikukaa sana hii ya baada ya hii ya High Court. Nikapata tayari ya Kenya Court.
Nani alikuwa anakupa hizo taarifa za appeal?
Huwa analetewa karatasi pale na naitwa kule ofisini. Ambapo apili yako imekuja ya Kenya Court, kwa hivyo ujitayarishe na utaambiwa siku ya kwenda kotini. Sasa nikaandika, nilipoandika kumaliza nikaambiwa kwa sababu majaji wanatoka Malindi wanakuja Mombasa, siku yako ya kesi ikitokezea iko Mombasa utaenda Mombasa, kama iko Malindi utasafirishwa upelekwe Malindi. Sasa nikapelekwa Malindi, nikaa kule kama miezi mitatu.
Ukakaa Malindi?
Nikakaa Malindi prison miezi mitatu, nikafanya kesi yangu na wale jaji watatu. Na ilipofika siku ya uamuzi nilisomewa na mtu mmoja anaitwa Makandia. Kunisomea akaniambia, Samuel Vura, nimeonelea uendelee tu na hicho kitendo na hicho kifungo. Kwa sababu yeye hata haongei sana. Mwambia haina haja nikuzunguke huku na huku, tayari tu wewe endelea tu na hicho kifungo. Fuile akatoka.
Nini kilikuja kwenye akili yako baada ya kusikia hiyo kwa mara ya pili kwamba utaendelea?
Pale sasa ndio nilikuja nikafunguka. Badala ya kufunga Nilifunguka kwa sababu pale ndio nilijua kwamba kule nyuma nilikuwa nafikiria tu kwamba kuna siku inaweza tokezea nikaenda nyumbani. Na hiyo hiyo siku ilikuwa ni hii ya leo. Na hiyo ya leo ndio imefunga zaidi. Kwa hivyo mimi haina haja ya kwenda nyumbani tena.
Ukakata tamaa kabisa.
Mimi ni nikae tu prison vile Mungu atakavyonichukua hiyo sawa. Na nikabidi nikakaa. Sasa ni mchangamfu wa kwamba sasa niko direct tu mahakamani.
Ukawa umekubali mazingira ya pale.
Na jela. Nimekubali sasa kivyovyote. Sasa mimi nikabidi tu nimwabudu Mungu tu. Nilisema siachani na dini kwa sababu kama nilikuwa naomba kwa sababu niachiliwe, ndio Mungu pale atajua kweli kumbe huyu alikuwa ni, lakini alikuwa ananijua ndani ya moyo kwamba huyu mtu ananiabudu kwa sababu ya apate uzima na apate mwongozo, si kwamba hati ni ile ya kwamba atoke alafu aachane na dini, kwa sababu niliokoka tangu hapa mimi Migingo, na nikaenda nikakaa na dini mpaka nimetoka hivyo hivyo.
Kwa hiyo rufaa mara mbili za kupinga hukumu yako ya awali zimepingwa, lakini mpaka leo sasa tunakuona uko uraiani.
Zimepingwa. Ndio.
Hebu tuelezee imekuwaje yani mpaka sasa tunakuona tuko na wewe hapa, kwa sababu sisi tunajua hukumu ya kifo ni kama kifungo cha maisha, huwezi ukatoka.
Ndio.
Ilikuwaje?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sababu ukisoma katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10 pale tunamwona Musa yeye akikazana kwa sababu ametumwa na Mungu aende Misri kule akamwambie mkuu kwamba aachilie wana wa Israeli warudi nyumbani.
Ndio.
Na nikafananisha na wale maseneta jinsi walivyokuja pale. Maana baada ya 2015 kuhukumiwa hukumu ya mwisho, ilibidi 2017 walikuja wale maseneta. 18 pale mwanzo mwanzo. Walipokuja waliniita na wakanihoji hoji, na waliponihoji wakaondoka.
Hebu tuelezee kwa utaratibu ilivyokuwa.
Katika wale maseneta jinsi walivyokuja. Walikuja na wakaitana Samuel Vura. Na waliponiita pale, nilifuatwa na mkubwa pale, kwa sababu najua mkubwa fulani akija na si cheo chako, yuko juu yako, ni lazima basi ujienue kwa kiti na uende ufate wewe. Ikabidi mkubwa akaja na akatafutana Samuel Vura. Nikamwambia ni mimi mkubwa.
Naye akakwambiaje?
Aya. Na yeye akaniambia, wewe ni nani wewe mpaka unafuatwa na wakubwa? Ulikuwa una habari gani ambayo ulikuwa umetoa mpaka saa hii kuna wakubwa wamekuja na wanakutafuta wewe? Wewe na watu wako wako katika serikali? Kamwambia mimi sina hata mmoja, hata hapo nyumbani hakuna hata daktari. Akaniambia sasa wewe ni nani mpaka sasa umetoa watu Nairobi wamekuja? Sikwambii ni wakina nani, maana mimi hata sijajua ni wakina nani. Lakini twende. Lakini usitoe siri za jela. Ikabidi tukaenda tukafika pale. Sasa mimi na miroho pia.
Anakuambia hivyo wewe sasa nawe.
Mi roho nami inanidunda. Je, nimefuatwa niende nikanyongwe ama nimefuatwa nikafanye nini? Kwa sababu sasa sina mtu yeyote ambaye yuko Nairobi mimi ama yuko wapi, ni mkubwa. Leo imekuwaje mimi leo nifuatwe hapa niende katika tena niambiwe nivae vizuri?
Walikwambia vaa vizuri.
Yeah. Nikaenda pale, nikifika pale na wazee watatu. Kumbe ni maseneta, mimi nilikuwa siwajui.
Kufika pale.
Nao hawakusema kwamba sisi ni maseneta, walisema sisi tumetoka Nairobi na tumekaa katika bunge ya Senate na tukaangalia jinsi faili zenu zilivyo na tukaona kuna watu wamesulumika hapa ndani, ukiwa mmoja wao wewe. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi sijawajua hata ni wakina nani. Amesema sisi ni maseneta. Unaweza ukajua seneta wako hapa. Nikamwambia hata huko nyumbani ile wakati nikitoka kule ilikuwa rais ni Kibaki. Mpaka ameingia Uhuru. Na hata saa hii sijaelewa kwanza seneta wangu ni nani, chifu wangu ni nani, mzee wa mtaa wangu ni nani, ama yeyote yule sijui saa hii ni nani. Rais wangu ndo najua ni Uhuru kwa sababu namuona kwa TV. Ndio akasema sisi tumekuja na habari njema kwako na wewe utafungua mpaka wenzako. Na sisi tuache tuende kwa sababu tumekuhoji na umetuambia hukufanya kitendo chochote, na kwa kweli ni kama hukufanya kitendo kwa sababu tumeangalia jinsi faili yako vile ilivyo. Kitu ambacho kinasemekana ni kimoja tu ya kwamba mtu alikujua kwa sauti. Sauti inaigana na mtu mwingine. Lakini sasa kwa nini ufungwe?
Jiulize hivyo, si tunaenda alafu tutakuja.
Na hao maseneta walipataje habari kwamba wewe umehukumiwa kimakosa?
Kuna wakati majaji na mawakili walikuwa wakizunguka hapo nyuma, ndio wao waje. Wakazunguka hii coast na walifika mpaka Shimo la Tewa na wakasema tunatembea huko, kama mna watu wenu waambieni wajitoe wazi, wasiwe na uoga kwa sababu wameona serikali ama majaji nini. Waseme wazi, maana wao ndio wanajua nyinyi mnaishi vipi pale mtaani. Sasa mimi nikapigia ndugu zangu huko nikamwambia kuna watu wanatembea, majaji na mawakili. Mtu akisikia mkutano na aende. Uzuri huyo mkubwa wangu alikuwa naye ni chairman wakati huo. Sasa aliposikia wageni sijui nini akaenda lunga lunga. Alipofika pale waliposema hayo mambo yao, walipomaliza yeye akasimama na akasema mimi na mdogo wangu amefungwa 2010 mpaka saa hii na sijui ni kitu gani hicho alichofanya mpaka amekuwa jela namna hiyo na amehukumiwa kinyongo. Maana amezaliwa namuona, amekuwa namuona, si mtu wa vitendo vibaya mpaka leo hii. Lakini ndugu yangu amepotea jela saa hii kwa sababu amehukumiwa kifo na amemaliza apili zote na hatujui tutafanya nini. Oh, sawa, wakaenda. Sasa ndio hiyo habari sasa ndio maseneta wakaja.
Kafikishwa kwa senators. Kwa hiyo sasa baada ya hapo maseneta wamekuja, ili kuchukua muda gani kabla kutolewa nje?
Hiyo 2018 walipokuja walipotuhoji sasa, maana walikuja wengi, walikuja na NTV, walikuja na Citizen, wakaja wakasema wanataka watu wa hukumu ya kinyongo, wanataka watu wa hukumu ya maisha na wanataka pia watu wenye miaka mingi. Na wakati huo nasi pia tulikuwa tumetolewa na Uhuru condemn ama kifungo cha kinyongo tumepelekwa maisha. Maana 2016 tulitolewa kinyongo tukaletwa maisha na Uhuru.
Oh.
Sasa wakati huo tukawa tunaishi sote maisha. Kondemu walikuwa kama watatu, wanne, sita hivi ambao walinyongewa kutoka pale tulipotolewa sisi. Sasa wakasema kwamba tumekuja na habari njema kwenu, lakini ni mtukubalie ama mkubali masharti ambayo tutawapatia.
Hao wanahabari.
Hawa maseneta sasa wamerudi tena mara pili na wale wanahabari, na kwamba ukiandika submission yako andika kwamba mimi nimekubali lolote lile litakalokuwa, kwa sababu kama wewe ni kufungwa ulifungwa tayari, na kama ni apili umemaliza, unangojea nini tena?
Hao masenators. Oh. Oh.
Kubali kwamba nimefanya, maana kwa sababu sasa kama ni kufungwa ulifungwa hukumu zote, utahukumiwa tena ipi tena? Ataenda kukwambia nimekuhukumu kinyongo kipi? Sasa serikali itaangalia jinsi itakavyokupatia miaka ili uende nyumbani. Basi imekupatia miaka mingi kulingana na kitendo chako ulichokifanya, utamaliza. Na pia pale uliposhikwa mpaka saa hii inabidi ya kwamba wewe utakuwa pengine umemaliza, uende nyumbani siku hiyo hiyo. Si ni habari njema? Wengine wakasema sisi tukubali kesi tena, na sisi tulikataa. Kusema ukweli, bado wako mpaka leo pale ndani wale waliokataa.
Wewe ni mmoja wale ulikubali. Wewe ulikubali.
Mimi sasa ndio nikaanza tayari. Kwanzia na Samuel tena tunaanza na yeye, na jaji tumemteua anaitwa Jaji Ogola na tumemleta tayari. Kwa hivyo yule atakuwa wa kwanza kuandika submission zake apeleke, huyo ndio atakuwa na ukombozi wa kwanza 2018 hiyo.
Ukajitokeza.
Nikajitokeza nikaandika, nikapeleka. Nilipopeleka niliambiwa umejishughulisha na section gani? Nikamwambia mimi nimesomea Biblia. Akasema kwamba mimi vile ninavyojua serikali inathamini sana carpentry, metal, tailoring na polishing. Na wewe hujajishughulisha na hizo, wewe uko kwa Biblia peke yake. Lakini sawa, haina shida, wewe nenda ukachukua zile certificate zako, usipige photocopy, kama ni diploma, kama ni certificate za kawaida za seminar, sijui nini hapa, uziweke pale nyuma ya zile karatasi zako, uzibani pale, alafu zilete. Kaenda siku ilipofika mahakamani nikampelekea, akasema nitaenda nazo Nairobi.
Wewe pia ulienda mahakamani? Mahakama gani?
Niliitwa huko nikapeleka pale Mombasa, mahakama Mombasa. Kufika pale nilipompatia akaniambia sawa, nenda ukakae mpaka siku ile nitakuita. Wengine wanaendelea tayari kuitwa nao. Sasa ile siku nilipoitwa nikaambiwa, Samuel Vura, Mungu anakupenda sana.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa ni 2019 sasa, mwanzo mwanzo corona ije. Ambiwa Samuel, Mungu yuko pamoja nawe.
Umeitwa mahakamani.
Kamwambia ni Mungu yuko pamoja nami, jaji kivipi? Aniambia nilipeleka certificate zako. Lakini nikaulizwa maswali nikayajibu. Kaambiwa kwani mtu anaposhikwa akija kama mhalifu pale, counseling gani anapewa? Nasema kwanza anahubiriwa neno ili alikubali, na pale ndo mwanzo wa yeye kubadilika, kwa sababu ameambiwa uovu acha. Kwa mfano kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza inasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia, bali ni kwa yale maovu ambayo umeyafanya. Sasa yale maovu ambayo nimeyafanya, hata kama kitendo sikufanya kile ambacho kimeleta hapa, lakini mangapi nimeyafanya nyuma, nikakubali. Sasa kwa hivyo mtu hukubali pale, ndio akaenda kajihoja akasema, basi ule uovu wangu wote niuache, nimfuate Mwenyezi Mungu. Na utakapookoka pale ndio na wewe utakuwa radhi ya kwenda kwa tailoring ama carpentry, ndio ukafanye, ndio upate kufurahia pale ama kufanya kazi yako. Lakini kama utakuja pale wewe usihubiriwe, utabadilika vipi? Jibu umelipata. Akasema yani nimelipata. Hiyo section hiyo ya Biblia na iwe ya kwanza katika prison kuanzia sasa. Ikabidi sasa ndio kumbe nimefaulu hivyo. Kwa hivyo Vura, wewe sasa ndiwe wa kwanza. Section yako, yani tuseme certificate zako zimepokelewa vizuri na umeambiwa uendelee kufundisha. Uendelee, kama ni kuimba uendelee kuimba sana. Kwa sababu tumeona pia hata kumbe wewe ni mwimbaji. Nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa nimechukua CD yangu pia nimeweka pale. Kuna CD tulitoa pale volume 5. Sawa, ikabidi ndio nikapata ukombozi pale. Hiyo 21 kwa sababu ya corona tukasimamishwa mpaka mwisho wakaona kwamba hizo kesi zitakaa sana, wakaleta hizi TV
za online.
Yeah. Sasa kawa yeye yuko huko aliko, lakini unaitwa jina na unaenda unakaa pale anakuongelesha.
Haya, unasikiza kesi yako kwenye mtandao.
Yes. Ilipofika 21 sasa.
2021.
2021 corona imepita. Ndio nikaitwa kwa judgment ambayo ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 4. Kaitwa pale nikaambiwa, Samuel, uko tayari kwenda nyumbani? Nikasikia roho ya furaha. Nikamwambia yes, niko tayari. Akaniambia sawa, mimi sitakupeleka mbali. Zidi kumuomba Mwenyezi Mungu, funga na kuomba. Mimi pia ni Mkristo. Mimi ni mtu wa SDA na ninamuomba Mungu sana. Kwanza ndio maana mimi kwengine najiongoza mimi, sifuate sheria. Nikifuata sheria nitakupiga miaka mingi. Lakini pia roho akiniongoza mimi hata nakuachilia. Kamwambia ni sawa jaji. Akaniambia mimi nakupatia miaka 20.
Oh, gerezani.
Nikamwambia asante Mungu.
Wow.
Miaka 20 hiyo, lakini nasema asante kwa sababu ya askari ananiangalia nitafanya nini. Alafu baadaye nikatoka mara moja. Niliposema asante tu nikatoka. Kaenda kakaa kama pale. Miaka 20 naanza. Mungu umenipangia nini? Askari akainuka pale akaja. Samueli, usifikirie sana bwana. Miaka 20 na remission ni miaka 13. Tangu uliposhikwa mpaka sasa una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 10. Akaniambia bado miaka 3 tu na miezi 4 uende nyumbani. Nikamwambia ninashukuru.
Kukuambia hivyo sasa kwamba bado miaka 3
Sasa akili imefunguka. Na nikamwambia afande, hii jela na nitolewe, nipelekwe Kwale. Kwa sababu nikiona ukuta mrefu, kwanza ukikaa hivi huu mti ni mfupi. Ukuta mrefu, zile mafikirio zinakuja za kwamba yani nitafanya nini mimi mpaka yani kama jogoo unafaa kumsikia kama ambaye yuko huko Kwale anawika na yuko hapo nyuma ya ukuta. Kama mtoto mwenyewe kumuona sijui na miaka mingapi. Ukiona kuku na umeenda hospitali kwa mfano unamuona kuku huyo. Yani kuna vitu vingine kwangu ni vigeni sana. Kabidi nikaomba nikaletwa Kwale.
Hapa Migingo.
Hapa Migingo. Nilipokuja pale niliitwa na mkubwa ambaye ni Madei. Namuita Madei. Aliponiita akaniambia umejishughulisha na section gani? Kamwambia mkubwa, mimi nilijaribu kila kitu lakini ilikataa. Hapo nilikuwa sijakwambia, nilienda tailoring. Lakini nikifika tailoring nikichukua nguo hivi na ile gamu nishikanishe gamu, kuna kuja wimbo pale na kitabu yangu haitoki hapo. Ninatoa kitabu naandika wimbo.
Sasa afande anakuja mpaka ananikasirikia, ananiambia, wewe Vura, kweli wewe utafanya kazi kweli hapa? Hii kitabu yangu akaichukua na akaenda akatia kwa maji.
Hicho ulikuwa umeandika nyimbo.
Sasa nikamwambia afande, kitabu kimekukosa nini? Kwa kweli mimi kama pengine ni kitu kimekuja naandika historia yangu umeitia kwa maji. Hapo kweli kesho yake nitaandika nini? Ni kifungo tu kimekuzengua hicho. Ndio unafanya hivyo. Kuna historia gani utaifanya?
Anakuambia hivyo.
Yeah. Nikasema sawa, lakini roho inaniambia ukitoka hapa usirudi tena. Kwa sababu itakutia ghadhabu hii mpaka uje upimane nao nguvu. Nikaenda, roho ikaniambia wewe endelea, tuna kazi. Nikachukua kitabu chingine na kalamu. Nikawa ninafanya wewe, lakini ule wimbo bado niko nao kwa kichwa na nikaandika wimbo wangu. Ule zile zingine zimetayari zimeingia kwa maji.
Hukuweza kuzikumbuka tena zile.
Nikaendelea hivyo, mwisho wake tukawa tuletewe chakula pale ndani kwa sababu kazi ni nyingi, haturuhusiwi kuenda nje. Ikabidi nikamwambia sisi ni watu wa maisha. Sisi tunapewa mafuta kule ndani, tunapewa chakula yetu kule, tunapewa mboga yetu kule kule. Nisipotoka hapa, ile chakula italetwa hapa ni ya watu wa namba. Na mimi si mtu wa namba, ni mtu wa maisha. Sasa itakuwaje mimi nita? Akaniambia hakuna kutoka leo. Nilimjibu nikamwambia nikitoka hii section leo, nikitoka tu hapa mlango, sirudi tena. Na hiyo ilinishinda, sikurudi tena huko. Sasa nikaendelea kutunga tu Biblia nikiwa mimi tayari nishamaliza. Nikaendelea kutunga nyimbo zangu polepole. Sasa nilipokuja hapa mkubwa akaniita, nikamwambia sijajishughulisha na section yoyote. Kwa sababu akili yangu yani ili nikienda pale nasikia masikitiko mengi sana. Na mtu akiniudhi pale nasikia tu nipigane naye. Nikaona yule ni pepo, mimi nikakaa tu kando, nikawa tu nafanya shughuli zangu zingine zote zile. Akaniambia sasa mimi hapa nimekuangalia, nimeangalia nikakuta umerekebika. Na kuanzia sasa mimi nataka ujikubali kwamba uko kwenu hapa. Wewe ndiwe mtoto wangu wa kwanza ama wewe ndiwe mtoto wangu wa pili, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza ni askari, wa pili ni wewe, wa tatu ni wale wenzako. Na wale mimi nitawaweka mikononi mwako. Na nitakapowaweka mikononi mwako, yule atakayeleta ghadhabu, wewe niletee jina kule. Sitamupiga, lakini nitamkalisha, nimwambie wewe unamjua Samuel Vura. Ushawahi kumuuliza ama unamjua historia yake? Yule mtu unamuona ana alama za kichwa ama za miguu, za mikono. Kwa nini awe vile? Amejitunza. Wewe kwa nini usijitunze? Wewe unataka upigwe tu kila wakati. Si utatoka na majeraha hapa. Sikia yule mtu anavyosema. Sasa mkubwa aliponiambia vile, akaniambia mimi sasa ngoja nikufanye wa maana. Kwa sababu umejikubali. Hii nguo yako hii ya mfungo wa kawaida nitaitoa. Nitakushonea nguo na hiyo utakuwa unaenda paka dukani kule unarudi. Akanishonea kitambaa aina ya ile kiti. Nafikiri hapo kwale nilikuwa natembea nayo tu kabisa hivi. Lakini pale hospitali ziko hizo uniform lakini zimeandikwa namba hapa. Lakini hiyo yangu ilikuwa haina namba yoyote. Sasa natembea kule, nikae na wafungwa kule, maskari wamekaa huko wanapiga story. Mimi na wafungwa kule wanafanya kazi. Sasa nikakaa nikawa sasa najisikia niko nyumbani. Na najisikia kwamba naenda nyumbani kwa sababu kama mimi naruhusiwa naenda kule. Je, mimi niki ile akili ya kwamba hati nikimbie na bado miezi kadhaa, nitakuwa nafanya kitu gani?
Ulikuwa unaenda peke yako?
Mimi nilikuwa na hii prison hapa, kuna maduka kule juu. Nilikuwa naenda mimi peke yangu.
Oh.
Sasa mara hata wale visugu wanauliza, Vura unaenda wapi wewe? Naambia naenda nyumbani. Uende nyumbani wapi wewe? Kila kitu unapata. Nikamwambia siwezi. Mkubwa akaniambia, Vura unajua uko karibu kwenda nyumbani? Kamwambia ndio mkubwa. Unahisi vipi wewe? Ama unataka utoke ukiwa vipi? Nikamwambia kama ni msichana ambaye anaenda kuolewa lazima achukuliwe apelekwe mahali akasetiwe mpaka awe mrembo, alafu ndio apelekwe kwa bwana yake. Na wewe unahisi vipi? Nikamwambia mimi kule nyumbani nilitoka sina kitu. Yaani tuseme kama ni nyumba basi ilibomoka kitambo. Kama ni watoto wangu wameenda na mama yao. Na huyo mama pia ameolewa. Na hao watoto saa hii kwanza ndio hawanijui kabisa. Nitaanzia wapi mkubwa? Kaniambia sawa. Kwa hivyo unataka nifanyeje mimi?
Nikamwambia mimi kama nikupata kijinyumba tu pale mahali naenda nikajengewe tu kijinyumba, basi mimi nitashukuru. Na alafu utaenda kukaa vipi? Nikamwambia Mungu mwenyewe anajua, lakini nitakuwa nimeenda nyumbani. Akaniambia ngoja nikuibie siri. Kuna maafande hapa ambao wana mashine za kupasua mbao. Angalia mti wowote kule chini, kule shambani, kuna shamba hapa, tumepita hivi. Kuna shamba hapo ya prison. Angalia mti hata kama ni mwembe mpana hivi. Alafu uangalie kama unaweza pata mafuta, alafu nitamwambia afande mmoja mpasulie. Nikamwambia ni sawa. Haya, nikaenda zangu nikafikiria yule mkubwa ananifikiriaje yule? Ananipenda sana. Alafu akaniita tena akaniambia hapana, usiangalie mti. Wewe nenda pale umwambie afande fulani kama una mbao mbao zile ambazo pengine zimetoboka pale, ile imetoboka pale, lakini nzima nzima zile akusaidie. Na mimi nitakupigia debe pale. Nikamwambia sawa. Kuna mafande wawili nikawafuata. Nikawaambia, nikamwambia uko karibu kwenda nyumbani, nikamwambia nitakusaidia mbao. Nitakusaidia mbao. Kwa hivyo wewe ukienda kazi kama ni kule hospitali, mwambie dereva tu peleka gari pale kotini pale nyuma. Kuna afande Nderitu pale, anaitwa Nderitu. Kuna mbao pale zikachukuliwa zipelekwe kule carpentry. Za nani? Nasema mkubwa amesema. Ah, sawa. Ah, tukaenda pale. Kifika nikafunguliwa store hivi. Sasa nikatoa moja moja, nikatoa moja moja, nikachagua zile mbao nikaweka kwa gari. Zingine nikatoa hapo, nikatoa kwa afande mwingine hapo, nikapeleka nikaweka kwa gari, zikaletwa. Sasa tukawa tunaenda Matuga pia girls kule. Kuna ile mikilifi ile na katakata ile napata matendeguu ya meza, napata mbao zingine zinakuja zinakatwa na mashine. Hivyo pole pole mpaka nikapata stuli zangu 6 na nikapata kitanda yangu na mattress nikanunuliwa na mkubwa na nikanunuliwa mitungi na siku ya kwenda nyumbani nikapelekwa mpaka nyumbani.
Kabla hapo kwenda nyumbani sasa, ulivyopewa taarifa kwamba leo ndio siku yako ya kutoka, hali yako ilikuwaje?
Kwa kweli hata ndugu zangu wawili walikuja kwa sababu walipewa habari Vura saa hii anakuja nyumbani. Na huko tayari kujua kwamba anakuja nyumbani, kuna maaskari walikuja na wakawaambia tuonyesheni mahali tutamjengea Samueli. Na mkawaonyesha na wakajenga nyumba, si imeiva? Ndio. Na sasa Samueli anakuja nyumbani, hamtamtia moyo, angalau mje wawili watatu ambao muende naye nyumbani, maana hajui njia. Hata hao maaskari pia watakuwa wako naye, lakini pia nao hawakujui huko. Ni nyinyi ndio mnakujua. Aidha wale ambao walikuja huko ndio pengine waelekeze, lakini nyinyi nanyi mnatakikana muwe mko pale. Akasema tunakuja wakubwa zake wawili, na yule pasta wangu ambaye alinipokea na kuna mwingine mkubwa wangu tena, mkubwa wa huyo pasta. Hao ndio walikuja. Sasa nilipoambiwa kwamba siku ni kesho naenda nyumbani, siku la siku hiyo, Na nilimwambia Mungu siku nitakayoenda nyumbani mimi nitafunga.
Huo usiku.
Hata kama kule wamechinja mbuzi, wametengeneza chapati, maamri, sitakula. Na ilikuwa hivyo. Ni ilipofika hiyo asubuhi, sikugusa kitu hata kimoja kupakia kwa gari. Wafungwa wenzangu, maaskari walichukua vitu wakapakia kwa ile kanta, na nikachukuliwa na reverend wangu Gitonga, nikaekwa kwa gari yake ndogo, na kuna bishop mwingine kutoka Nairobi akaja pia, na msafara ukawa huo mpaka nyumbani.
mpaka nyumbani kwako, Lunga Lunga.
Yeah.
Kufika pale, jamii labda ilikupokeaje na wewe pia?
Kufika pale sasa, Kwa kweli nilipofika mahali karibu na hapo, tulipata bodaboda wakasimamisha hizo gari, wakasema huu ndio msafara wa Vura. Tunawaomba tu tuitanane, alafu si bodaboda tutakuwa mbele tumkaribishe ndugu yetu Vura, kwa sababu ni kitambo, hata wengine hapa hawamjui Vura. Wamezaliwa wameambiwa kuna Vura, kuna Vura, leo ndio wakamuone pia. Kaambwa ni sawa. Na bodaboda wakaja kweli, wakapita mbele na kanta na hizi gari ndogo, tukaenda. Tukifika hapo kando kando ya nyumba, karibu na hiyo nyumba, watu wamesimama jinsi vile rais anakuja kando kando, lakini nikiangalia kuna wamama wawili ambao mmoja ni mamangu mdogo na mmoja ni shangazi yangu, wakilia live.
Wanakupokea wewe.
Sasa nikajiuliza pia mimi natoka machozi ya raha. Hawa mama wanalizwa na nini? Ni kwamba wanalizwa na mtoto wao. Na wachungulia hivi, nimewafahamu ama nimewakumbuka. Huyu ni shangazi, huyu ni mama mdogo. Msafara ukaendelea hivi Watu wako nyuma, bodaboda wako mbele. Fika pale nyumbani kuna jukwaa, kuna ngoma imewekwa pale, watu wanangojea Vura.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nilipofika pale, zile gari kusimamishwa kwenye mkorosho kama hapa, mimi niliambiwa na wale maaskari na wale walimu, kaa hapo ndani kwanza.
Mm. Mm.
Wakashuka wao kwanza. Kule vitu vinashukishwa kwa hiki nyumba pale, najua hiki nyumba ndio nimejengewa.
Mm.
Kashukishwa kamaliza. Sasa kuna mmoja akauliza swali, yule shangazi, nyinyi hapa mumemleta Vura ama mmetuletea vitu vyake mwenyewe amekufa?
Mm. Mm.
Mbona mmekuja nyinyi tu na mmeshuka, mmeshukisha vyombo na gari mmeziweka tu kando hapo, na nyinyi sasa mmebaki kimya, hatuelewi kitu.
Mm.
Watu wanasema mbona hatumuoni Vura sisi, shida ni nini?
Mm.
Kaambwa mnamtaka Vura? Ndio, tuko hapa kwa sababu yake. Mtoto wetu alikuwa amepotea, amekufa, na leo amefuka, tunamtaka. Kaambwa basi yuko kwa gari nyuma, au kuna gari iko nyuma, nakuja.
Mm.
Watu wakaanza kushika njia tena, wanangoja hiyo gari huko mbele. Kaambwa rudini. Vura yuko hapa ndani, Vura toka nje.
Mm.
Ile kutoka hivi nilibebwa juu juu mpaka kwenye jukwaa pale.
We. Mm.
Kufika pale najisikia raha kabisa, yani sijui nirukeruke ama nifanye nini.
Mm.
Watoto wananishikashika, siwajui hata wamezaliwa siko mimi. Nikiangalia sura zile za kitambo kitambo ni moja moja. Hapa ni vipi? Sasa nafikia wakati wa kwamba Vura sasa salimia jamii, maana kijana ulikuwa umepotea na sasa umeonekana.
Mm. Mm.
Watu wanalia, wengine wanafurahia, wengine haya. Sasa nikaanza kuimba wimbo wangu mmoja sasa,
Mm.
ule wa wakati huu mwovu shetani ndiye anayetawala.
Unaweza imba kidogo tu kama chorus line moja mbili.
Ni sawa, uko hapa.
Oh, haujui kwenye kichwa.
Naujua.
Aha.
Unasema wakati huu muovu shetani yeye ndiye anayetawala, wafuasi wake wafanya kila mbinu ili wao waniteke nyara. Nalia Bwana nipate usaidizi kutoka kwako.
Mm.
Niko kati ya pori sioni hata mwanya wa kutokea. Huo wimbo kusema kweli ndio nilikuwa nakumbuka.
Mm.
Wakati ule mimi ni apili zote zimenikataa.
Mm.
Na sasa sina mahali popote pa kuenda. Nikajitofautisha na mtu ambaye amewekwa ndani ya shimo na kule juu kumezibwa.
Mm. Mhm.
Maana wakati huu mwovu shetani ndiye anatawala. Maana maandiko anasema akaaye kwenye giza ni wa shetani.
Mm.
Sasa mimi niko kwa giza, shetani ndiye anatawala.
Mm.
Sasa ikabidi nikaimba ule wimbo, baadaye ndio nikasema Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Hamjambo? Hatujambo. Maana ya kuimba huu wimbo kwa kweli nilikuwa nimepotea na leo hii nimeonekana.
Mm.
Sikuwa ninajua hii siku yani itafika ya kwamba mimi niuone ule mwanya.
Mm.
Lakini leo hii naona niko kwenye mwangaza kabisa licha ule mwanya.
Mm.
Sasa yule ambaye alikuja akaja akaniangalia gerezani, alikuwa anamwangalia Yesu Kristo.
Mhm.
Na wewe Yesu Kristo kama alikuja kwa wale waovu, mimi nilikuwa mmojawapo na nikakombolewa.
Mm.
Leo hii nimekuja hapa nikiwa nimeokoka. Kwa hivyo sina budi kumpa shukurani yule ambaye alikuja kuniangalia kule. Maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31, nasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu pamoja na malaika wake watakatifu, hapo ndipo atakapoketi na kuwabagua watu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi.
Mhm. Mm. Mm.
Na hapo ndipo atakapochukua kondoo awaweke mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kwa sababu hawafananishe na kondoo, ni kwa sababu waliwaona wale wagonjwa wakaenda wakaangalia, na wakawaona wale ambao ni wako gerezani wakaenda wakawaangalia na kuwasaidia.
Mm. Mm. Mm.
Basi pale walikuwa hawaangalii wale, bali walikuwa wanamtafuta, wananiangalia mimi ambaye ni Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hivyo mimi ninashukuru. Nikaimba ile sasa, wacha nitoe shukurani zangu nilipokuwa kule mbali kwenye mateso, mliziacha kazi zenu mkaja kuniangalia na kunitia moyo.
Mm.
Wacha nitoe shukurani zangu nilipokuwa kule mbali kwenye mateso, mliziacha kazi zenu mkaja kuniangalia na kunitia moyo. Ni wewe Bwana. Yani ni huyo Yesu Kristo ndio alitoa huo wajibu wa kwamba atakayeenda kumwangalia mgonjwa basi atakuwa ananiangalia mimi, naye nitafananisha na kondoo, naye nitamweka mkono wangu wa kulia na nitamwambia njoo urithi ule ambao niliwekewa na Baba. Kwa hivyo nikawa sasa nimefunguka na nimekuwa raia mzuri, nimekuwa yani mpaka leo hii nikitembea napenda kuwapa usia ndugu zangu sana na kuambia kama wewe ukisikia mzazi wako basi umesikia paka ulimwengu. Lakini usipomsikia mzazi hautausikia hata ulimwengu. Maana utashindwa na utakaa kama vile Vura alivyotembezwa huko kote huko, ni kwa sababu ya alikuwa hasikii ulimwengu. Na mimi basi nilipoenda kule na kuanza kujirudi, nilitoka nikiwa hivi. Ndio maana nakupa usia wewe. Lakini usipobadilika utakuwa sasa wewe ni yule yule muovu, na njia yako itafikia mwisho tu hapo.
Kwa hiyo sasa ushaachiliwa, sherehe imeshaisha, umebaki peke yako. Lazima maisha ya uraiani yaendelee.
Ndio.
Ulianzaje mpaka sasa ukasimama ukawa wewe ndo Vura?
Mimi kwa kweli nilipofika pale nilichangiwa mapeni kidogo. Maana wale askari waliniachia shilingi 5,000 na wale watu wangu pale walipochangia changia nikapata 5,000 ikawa 10. Nikawa nimeachiwa mahindi pale, unga, wale walikuja kunitazama na nikaanzia maisha pale. Kwa kweli zile pesa nilinunua vijikukukuku pale, lakini wakati ni mwanzo mwanzo, unajua unaweza ukajua maisha ni mazuri. Wakati mwingine nikaja nikabanwa sana mpaka nikachukua wale kuku na kuuza polepole mpaka nikamaliza. Lakini kuna shemeji yangu mmoja akaniambia, Vura, umekuja na sasa huna mbele wala nyuma, kuna baiskeli hapa nakupatia wewe ukaanzie maisha. Sasa nikafikiria baiskeli nitaenda kuanzisha maisha gani? Kumbe ile baiskeli ilikuwa ndio ya kunisaidia naendea kanisani. Ile baiskeli kiangazi nauza maji na mpaka sasa hivi ndio inanilisha, tuseme kweli.
Oh, hiyo hiyo baiskeli.
Hiyo baiskeli.
Okay. Na wale waliokushtaki kwamba wewe umewaibia mali yao, ukawa una hasira nao ukiwa mahakamani, ukiwa gerezani, baada ya kutoka umeishi nao kwa njia gani?
Yeah. Yeah.
Labda umewahi kutana nao?
Wale watu mimi nishawahi kukutana nao, lakini hata kama wananiona hivi hatujashikana hivi na nikaanza kuwasalimia, lakini kwa roho yangu mimi niliwasamehe kitambo, na nikasema popote nitakapowaona na wasalimia hata na kwa mkono, na sina shida nao yoyote, kwa sababu wakati nilipoenda kule nilibadilishwa na andiko moja ambalo linatoka kwenye kitabu cha Mathayo. Linasema usipomsamehe mwenzio na hata wewe hautasamehewa. Kwa hivyo nikasema sasa kama mimi sitamsamehe yule, kwa kweli hata hii kinyongo hii itakuja kutolewa kweli. Nilipokusamehe kuanzia hapo nilitolewa kondemu nikapelekwa maisha na nikatolewa maisha nikapewa namba na nikatolewa namba nikaja nyumbani kwa sababu ya msamaha.
Na hao wenyewe labda waliweza kukufuata kukuomba msamaha na kusema kwamba tumegundua kwamba tulikuhukumu kimakosa, tulikutuhumu?
Hawajakuja. Hawajakuja, na mimi pia kwenda pale kwao bado sijaenda kwa sababu si sheria kwangu pia niende kwao, pengine wanaweza wakanifikiria vibaya ama wakasema he, yule mtu ndiye huyu tena amerudi hapa. Lakini nitajulikana kimatendo ya kwamba kama nimekuja muda wote na sijamuona njiani nikamtishia, ama sijamtumia mtu nikaenda nikamwambia yeye ajiweke tayari, maana mimi wakati wote nitakuja. Pana, nimekaa tu hivyo na sina shida. Na hata hapo mtaani pengine nikienda huwa nasema vipi bana, pengine yule jamaa aliyekudhulumu, pengine naambia mimi sijamuona vizuri hata tukasalimiana. Lakini hata ukimuona mwambie umesalimiwa na Vura tena vizuri sana. Maana hata nilipokuwa huko nilikuwa nikampigia nikamwambia vile ninavyohisi mimi nakuta nitakuja nyumbani tu, lakini utakaponiona mahali popote pale usitishike na mimi.
Uliwapigia hawa watu
kabisa? Usitishike na mimi.
Sasa yeye kwa sababu ya kuwa yeye anajua mimi alininyonga na nilimaliza mambo yangu, yeye anakata simu akijua kwamba wewe huji tena. Lakini aliposikia nimekuja, alimuona mjomba wangu akamuuliza, nasikia mjomba wako amekuja. Alikuja. Akaambia mjomba alikuja. Tulienda haswa, tukaenda tukamuondolea pati, alikuja yuko sawa. Sasa yeye pengine kwake au anahisi vibaya ama ni muoga pengine. Hata pengine nikienda pale mtaani aambiwe Vura tumemuona mahali, pengine atatishika. Asitishike. Asiwe na shida.
Umetugusia kuhusiana na uimbaji wa nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Labda baada ya kutoka umekuja uraiani, labda utuelezee hiyo safari yako mpaka ukafanikiwa kurekod nyimbo zako za kwanza, namaanisha audio.
Ndio. Yes.
Ulipitia mambo gani katika safari hiyo?
Kwanza nashukuru sana. Hapo nilikuwa pia kuna mahali ambapo nilikuwa nimesahau. Hapo nilipotoka Shimo la Tewa nikaja Kwale, mkubwa nilipata kumgusia kwamba mimi ni mwimbaji na mimi pia ni mwalimu, ninafundisha neno la Mungu. Na akaniambia ni sawa, kwa sababu hapa kuna kuja watu tofauti tofauti, pengine unaweza ukapata msaada, kwa sababu ukija usijishikeshike, uonyeshe kwamba wewe una kipawa fulani. Sasa siku moja pakaja gavana pale. Alipokuja pale sisi tukasifu Mungu kwanza, tukamaliza. Alafu yeye amekaa na yule mkubwa pale. Akamwambia, unamuona yule jamaa amevaa ile blue? Yule jamaa ni mwimbaji. Na nashindwa sijui nitamsaidia vipi, kwa sababu nataka kile kipawa chake akitoka kiwe kinafanya kazi, lakini nimeshindwa gavana, sijui utanisaidia vipi. Akasema sitaondoka mpaka nitakutana naye. Sawa, sasa ikawa mimi niko pale, nilikuwa wakati wa sikukuu ya Ramadhani nafikiri wakati huo. Madam akaja akaleta pilau pale, ikapikwa pale mpaka tukala naye. Lakini mwisho mwisho pale ataka kuondoka niliitwa. Samuel Vura njoo. Kwanza ananiita pastor yule mkubwa. Pastor njoo hapa. Nikaenda pale, nikainama. Kuinama niambia kaa hapa. Aka unaitwa nani? Yule madam akaniuliza, nikamwambia mimi naitwa Samuel Vura. Natoka wapi? Nikamwambia natoka Perani huko sehemu inaitwa Mwamsefu Lungalunga. Ndio, oh, unajishughulisha na nini na nini hapa? Nikamwambia mimi ni mwimbaji, mimi ni mwalimu pia nafundisha neno la Mungu. Na pia ninashukuru kwa sababu si vitu ambavyo ni vitu ambavyo navitoa tu mimi vile mchezo mchezo kwamba hati nikitoka hapa niwe nasikia ni mwito ambao Mwenyezi Mungu ameniita. Akaniambia sasa nikusaidieje? Nikamwambia mimi kama nitapata nafasi ya kurekodi, ni rekodi tu, yani nyimbo zangu zisikike, mimi nitashukuru sana. Akaniambia sawa, utatoka lini? Nikamwambia bado mwezi ujao tu nitatoka. Sasa akaniambia sawa, kabla hujatoka utarekodi wimbo huu mmoja.
Okay.
Sasa nikakaa pale nikiwa na hope ya kwamba nitarekodi. Pakaja kuna wale walimu wetu wa talenti wale maaskari pale. Akaniambia sasa basi jipange wakati wowote, serikali haikwambii kesho utaenda, jipange wakati wowote utaitwa. Ambia ni sawa. Faili ikaletwa ikatiwa saini, kumbe ikarudi kwa gavana na wakatoa siku kwamba hao watakuja studio na watakuja watarekodi. Sasa mimi nikakuta pengine nitabebwa na wale wenzangu ambao nawafundisha, lakini siku hiyo nilienda mimi tu na huyo askari. Nikifika pale yule producer aliniuliza, ushawahi kurekodi? Nikamwambia ndio. Kwa hivyo unajua ile process yote utaifanya? Nikamwambia utanielekeza nyingine, maana digital siwezi jua kwamba tunaenda vipi vipi. Akaniambia ni sawa. Maana kule tulipoenda record tulienda kama kwaya, tukachukua sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na sauti ya kwanza tuliweka watu wawili wakaimba, sauti ya pili hivyo wawili, sauti ya tatu hivyo. Na hapa ni mimi peke yangu, nitafanyaje? Akaniambia nitakuelekeza. Nikamwambia sawa. Haya, nikaenda nikaimba vile alivyonidirect na nikawa nimemaliza ule wimbo ambao ni huu wa kutoa shukurani huu.
Ndio.
Ndio niliurekodi mwanzo. Ule mwingine ambao nilikuwa nimeutonga Shimo la Tewa, ule sikuwa nimeurekodi. Nilitoka ndio nikaja nikaurekodi.
Kulirekodi pia.
Yeah, niliurekodi pia. Sasa Madam Governor akawa amenisongeza mahali pakubwa sana. Hata ninapozunguka ninashindwa tu kwa sababu siwezi nikajua nitampata vipi. Lakini kama naweza nikamuona mahali ama aniite nikamwambia hizi nyimbo ambazo alinisaidia kurekodi. Kuna wimbo mwingine nimeutunga ambao nilipofika pale watu walisema aha, Ile ni kipawa tu ambacho alikuwa nacho kule, na saa hii amekuja hapa, saa hii amechanganyikiwa, hana lolote la kufanya.
Mm.
Nikatunga wimbo mmoja unasema, wacha waseme maana Mwenyezi Mungu amewapa midomo.
Mm. Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi pale,
Mm.
kuna Musa aliambiwa kwamba asioe katika nje ya nchi, lakini Musa yeye akaenda akaoa, na Mariamu na Haruni wakaanza kunungunika pale.
Mm. Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu akasema, wa kunungunika ni mimi ama ni nyinyi? Nyinyi mnaweza kuhukumu mtu?
Mm.
Akasema hapana. Sasa wakapigwa kwa ukoma.
Ndiyo.
Sasa kwa hivyo mimi nilipotunga huu wimbo ni kwamba nilikuwa nawaambia wale wanaonena mambo mabaya juu yangu kwamba wazidi kunena, maana Mwenyezi Mungu amewapa midomo.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ushawahi kuitolea labda video, kurekodi video ya hizo nyimbo zako?
Bado sijapata uwezo wa kutoa video.
Mm. Na unazo ndoto za kuenda kufanya video ya hizo nyimbo zako?
Kwa kweli ninazo ndoto, kwa sababu niliongea na Uncle Chris siku moja nikamwambia, je, nikitaka kushuti mimi nitafanyaje?
Mm. Mm.
Na hata kuna ndugu yangu mwingine pia akaniambia mimi kushuti na shuti, lakini sasa ni vile hatushikani tu, situlie nyumbani, sijui tutafanyaje yani.
Mm.
Sasa huwa nakuta kuna kona huwa sijapata hiyo nafasi nzuri hapo.
Mm.
Na sijui mwongozo wake nitafanyaje, kwa sababu hizo nyimbo, kuna wimbo mmoja huo ukaanza niko kati ya pori, huo nilikuwa nafikiria nitatoa vipi.
Mm.
Pengine niwe niko mahali ndani ndani natafuta tu ule mwanya, ama pengine kamera atajua atafanyaje yeye mwenyewe, vile tu vile, sijui itakuwaje.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Tumefikia tamati ya mazungumzo yetu nikiwa na mgeni wangu Samuel Vura. Ni matumaini yangu kwamba stori yake itaweza kukujenga kwa namna moja au tofauti. Usikose msikilizaji kuungana nasi tena katika kipindi chetu cha NyayoZangu, tuweze kukufahamisha matukio na storia za watu wa tabaka mbalimbali ambazo zitakujenga kiimani na pia kinamna ya tofauti. Naitwa Mimo Mohamed. Hii ni Radio Kaya. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Radio Kaya ambapo tutakuwa tunakupakulia story moto moto kuhusiana na watu wa aina tofauti.